Ni pigo kwa serikali baada ya mahakama kutoa agizo la kusitisha ujenzi wa karantini walioambukizwa virusi vya Ebola hapa nchini kwa ushirikiano na serikali ya Marekani ama yeyote ule ya ughaibuni. Jaji Patricia Nyaundi ametoa agizo hilo na kusitisha nchi ya Kenya kupokea waathiriwa Ebola. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Daniel Kariuki, mahakama pia imetaka serikali kuweka wazi mpango huo wa shilingi bilioni 1.7 zilizotolewa na serikali ya Marekani kwa shughuli hiyo.
Jumanne asubuhi mahakama ilitoa agizo ikisimamisha mipango yoyote ya serikali kukubalisha Waamerika ama watu wote kutoka nje ya nchi ambao wanaathirika na virusi vya Ebola. Kesi hiyo ilikuwa imefikishwa mahakamani na Katiba Institute, chama cha mawakili na Fred Isaboke. Mwanasheria mkuu Dorcas Oduor akikosa kufika mbele ya mahakama wakati kesi hiyo ikiendelea licha ya kufahamishwa. Kwenye agizo la mahakama, mahakama hiyo ilisitisha serikali kuendelea na mipango ya ujenzi, utekelezwaji au kukubaliwa kwa ujenzi kama huo wa kupambana na swala la Ebola hapa nchini.
Interested parties will file their submissions within 3 days of service or not later than the 16th of June.
The judge agreed with us that this is a petition that is in public interest, and as such, we could not wait for the Attorney General until when she decides to come here to court. And
Mahakama pia ikitaka kusitishwa kwa mapokezi hapa nchini kwa wale ambao wanaugua ugonjwa huo na pia kusitisha kwa vyovyote vile swala lolote linalohusiana na mipango kati ya Kenya na serikali ya Marekani au nyingine yoyote kuhusiana na swala lililofikishwa mahakamani. Kwenye maagizo zaidi ya mahakama, mahakama imetaka serikali kuelezea kwa umma kuhusiana na ujenzi huu wa karantini inavyopendekezwa. Pia mahakama imetaka serikali ielezee kuhusiana na hali na kuweka wazi kuhusu afya ya umma, kuhusu mazingira na usalama wa kiafya ambao serikali imeweza kupiga darubini itakavyohusiana na mradi huu. Pia mahakama imetaka kuwekwa wazi kwa makubaliano na kuhusishwa kwa bunge au serikali za kaunti au wahusika wakuu, na kwa siku 7 zijazo kuweka wazi kwa umma kuhusiana na shilingi bilioni 1.7 za makubaliano kati ya Kenya na nchi ya Marekani kuhusu karantini. Serikali pia imetakiwa itoe maelezo ya itifaki zinazokusudiwa kuwashughulikia na kuwatenga wagonjwa wa Ebola.
the court has directed the state of Kenya to provide the public and as well as the petitioner with all the agreements and negotiations that it has entered into with the government of the USA.
Maagizo haya yatasalia hadi pale kesi hiyo itasikizwa na uamuzi kutolewa. Daniel Kariuki, KTN.
Naam, tusalie katika suala lilo hilo la Ebola. Viongozi